Yeah, basi wassalamu alaikum tena ndugu wapenzi watazamaji. I mean that leo tunakuja na season mpya kabisa ndani ya nyumba mtongo, si mchezo. Ndani ya Choka Mbaya Video Vision, sokoni moja mnara wa Voda kwa chini kidogo hapa, njoo kwenye studio za Marcos Gave Video Vision mtu wangu, si mchezo. Da. Leo tunakuja na kitu mpya ambapo kimedhaminiwa na JVC Studio kule Ngarenaro, si mchezo. Halidi pamoja na timu yake nzima pale pembeni, Yakobo pamoja na Chambi, si mchezo kwenye mashine. Hebu tuangalie picha hii. Wanasema ukuaji wa uchumi Korea ulianza tu baada ya kuwa na viwanda, makampuni bora, au sio?
그 이름 신화.
Na umekuwa kwa kiasi cha mataifa wengi kujiunga kwa pamoja na nchi ya Korea. Kwa mfano, vifaa vya umeme, mafuta, magari pamoja na mawasiliano.
대통령 이름은 몰라.
Huwezi kulitambua jina la rais wa nchi ya Korea ya Kusini au ya Kaskazini tu bila kufahamu angalau hata herufi mbili za jina ambalo anaitwa Shinhwa.
왕국을
Hii ni kampuni kubwa ya kwanza kabisa huko kwenye historia ya Kikorea. Unacheki mambo hayo? Siku moja kulikuwa kuna kitu kama kongamano. Wa kwanza tajiri ambaye atakayeweza kuingiza kiasi cha matilioni ya fedha, basi alikuwa anakaribishwa Blue House, yani ndio ikulu hapo, kwa ajili ya kupewa medali. Lakini tajiri mmoja alikuwa anataka kupewa medali, alikataa. Alisema apewe tu ruksa ya kujenga shule ambapo hata mjukuu wake atakapoweza kusoma baadaye. Hiyo shule ndio iliitwa Shinhwa School.
보다 더 당시
Unaona mambo hayo? Hiyo shule kila mtu huwezi kuwa na matazamio hata kama hujazaliwa, kama una mahesabu kuingia kwenye shule hii. Ni shule nzuri. Na hii shule ilikuwa inatakiwa ifundishe hivi kwamba uchumi sio bora kuliko kuwa na elimu. Hii imetengeneza 1%, ipo kwa 1% na inafiti kwa 1%.
웬만한
Na kunakuwa kuna mabest student ambao wanasoma hapo kuanzia umri mdogo mpaka high school, si mchezo. Huu ni utangulizi mfupi tu wa picha hii hapa ya ukweli. Angalia season hii alafu utafurahi. Haina matusi, iko imetulia, action ya kutosha pamoja na story safi kutoka kwa DJM. Niite Musa pembeni pale uko DJ Marcos, si mchezo. Karibu sana.
이 선택받은 신의 자식들이 다니는 학교 안에서 그 누구도 상상치
Na leo sawa, picha hii mtongo si mchezo. Kama ulishaangalia picha ile ya City Hunter, huo ndio star wa picha hii hapa. Kama ulishaangalia ile picha ya Faith, huo ndio star wa picha hii hapa. Na leo tuko naye katika kitu hiki hapa ambacho anakiita Brother au Boys Over Flower, si mchezo. Twende kwa pamoja. Leo kuna mwanafunzi mmoja aliona red card kama vile uko uwanjani, imeandikwa F4 alafu imechorwa fuvu. Ukutana alama hii, yani wewe ni terminated, umekwisha. Say, ndio hivi kashakuta tu ile red card kwenye mlango wake pale wa kabati lake la kuhifadhia nguo, hasa kwenye shule hiyo ya Shinhwa. Alikamatwa na kichapo ya ukweli. Kuna sababu gani? Wako watu wanajiita F4, ni wanafunzi wanne, ni hatari. Ukipewa red card mtongo umeondoka mazima kwenye dunia hii. Ni kichapo hapo ndani ya shule, si mchezo. Bala. Kwa pembeni kuna binti mmoja alikuwa akiingia na baiskeli, amebeba suti safi kabisa kutia kwenye baiskeli yake, hasa mgongoni kwake. Da. Ubinti,
어떻게 오셨습니까?
vipi sababu za kuja hapa? Akamwambia ndio. Natoka Jandi Dry Cleaner. Yaani binti ndobi, wana mashine za kufulia nguo, suti, sasa in delivery kwa mtu fulani kwenye shule hii. Basi walinzi wakamruhusu kwamba aingie ndani. Anasema nashukuru sana binti huyo. Basi alizama ndani namna hii. Unaona? Si mchezo. Picha wanaita Boys Over Flower. Ni season mpya kabisa mtongo, si mchezo. Huyo hapa. Hawamwachi bado. Alafu ni bwa mdogo tu. Machaliwa anacheka. Yaani ni kichapo mpaka ufe. Huwezi amini. Sio mwanafunzi mmoja amekufa kwenye shule hii. Na hili ni jambo la kigeni ambalo lisemekana lilitokea kwenye shule hii bora iliyoanzishwa na matajiri kadhaa kwa muungano wa matajiri ili kuangalia kwamba elimu ni bora kuliko kuwa na uchumi, au kuwa na elimu kwanza ndio baadaye unaweza kuwa na uchumi. Yaani maana yake elimu ni kila kitu. Binti baada ya kutafuta tafuta, hii shule ni kubwa sana na wengi wao ambao wanasoma kwenye shule ni watoto matajiri. Sasa binti huko kule anakuja mdogo mdogo, ana shida. Huyo hapa si mchezo. Mtafuteni haraka. Yaani wanatafuta na kikosi ya ukweli. Na wengine wote ambao wanakutafuta pia ni wanawake, wanakutafuta wewe. Dogo alijitahidi kupanda juu kabisa jengo hili la shule ambao wanaita Shinhwa High School. Unaona?
Bado jamaa anakuja hapa. Sei, kafanyaje ifahamike. Yule pale. Twendeni juu. Sei. Kuna vigori, si mchezo. Si unajua tena wanafunzi. Balaa, hii ndio Korea bwana, si mchezo. Basi binti alipaki baiskeli yake akimbeba delivery, yani manake ni mzigo wa mtu anatakiwa kumletea hapa. Labda ni mtu alipeleka suti ikafuliwe, ifanyiwe usafi freshi, alafu hatimaye anakuja kumletea muhusika, anapewa kilichokuwa chake, anasepa. Basi binti alishangaa sana kukutana shule ya namna hii. Wanafunzi wengi wanaokula vyakula vilivyokuwa bora, utafikiri ni hoteli ya kimataifa mtongo, si mchezo. Sai, binti anashangaa madikodiko wakati nyumbani kwao ni choka mbaya. Na huyu binti anasoma kwenye shule nyingine.
학교 맞아?
Hivi kweli ni shule? Binti alijiuliza swali. Hey, ambia kule juu. Lee Min-ha amechafuka na sura mpya kama vile amejiweka show kwenye sura yake. Wanafunzi wote wakatoka. Binti anasema Lee Min-ha. Huyu Lee Min-ha. Si ndio nimeambia nimletee hii suti, ni aje? Basi binti akawahi. Unaona? Alikuwa anafukuzwa anaitwa Lee Min-ha. Binti alipaki baisikeli yake na mzigo wake pale. Basi akawa anasogea sogea kujibanabana ili kuangalia kinachotokea. Ashangaa watu wanachukua simu, wanampiga picha Lee Min-ha yuko juu kabisa kwenye gorofa.
버틴다고 했잖아. 야, 그래도
Ilikuwa hata sio wiki iliyokuwa imepita, labda wiki tatu.
말해서
Yaani walikuwa wanatakiwa ajiue kitu kama wiki iliyokuwa imepita hivi, lakini eti ikachukua kitu kama wiki tatu. Unaona? Na ushapewa red card inamaanisha mapema sana unatakiwa uchukulie hatua kujiua, yani uwe haupo kabisa kwenye dunia hii. Maanake mbele ya F4 basi uhai wa mtu si kitu. Nyie watu hiki ndio kitu mnachohitaji.
원하는 대로 해줄게.
Basi haina shaka nitawapeni kitu ambacho mnachohitaji. Haya ni maneno ya Lee Min-ha. Bwa mdogo huyu amechukua maamuzi ya kujiua, kitu ambacho hawa F4 walichokuwa nakihitaji. Binti anasema subiri. Wewe mwanafunzi Lee Min-ha, mteja wako niko hapa tafadhali.
넌 뭐냐?
Wewe nani? Mimi?
저로 말씀드릴 거.
Ongea peke yangu. Nimekuja kukuletea nguo zako hapa.
잔디 세탁.
Jandi Dry Cleaner. Unadaiwa shilingi 30,000 hapa, unatakiwa ulipe kabla ya kujiua. Sawa?
알았어. 알았어.
20,000 basi. Nigee 5,000.
체육복은 서비스?
Ni nguo zako za gym zimeshafanyiwa huduma.
나
Eh? Akaambia nikishakufa hiyo bili ipelekwe nyumbani kwetu.
아,
Yaani kwenye nyumba yake. Binti apiga mahesabu, akishakufa inamaanisha ukufa.
죽어? 지금 죽을 거.
Unataka kufa sasa hivi?
왜요?
Kwa nini?
아니, 이렇게 좋은 학교 다니면서.
Sasa kwa nini umekuja kwenye shule kubwa hivi?
학교가 아니야.
Akaambia sio shule.
지옥이야.
Hapa ni kuzimu.
저기요.
We, samani.
진짜 지옥은 밖에
Kuzimu ni nje na jengo hili hapa.
지옥이라고 들어는 봤나?
Wewe ulishafanya utambulisho wa kwamba unakwenda kuzimu?
들어봤어?
Akaambia ulishasikia F4.
F F 뭐야?
FF F nini?
F4?
F4.
그게 뭐예요?
Nini hiyo?
걔네들한테 레드카드를 받는
Akaambia unapopewa red card na hao watu F4, basi watakuwa na kuinda shule nzima.
장난감이 되는 거야.
Kumbuka hayo. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, haleluya.
아니, 가만히 둬요?
Hapana. Mimi siwezi kuwaruhusu wafanye hivyo.
놈들이 때로
Wale ni washenzi tu, wapoteaji, wakosaji. Wanatembea kama vile wamechafukwa na kinyesi.
잡아다 그냥.
Kama mimi ningelikuwa ndani ya shule hii, ningewang'ata, wafanyie ubaya wote. Jamaa mpaka anacheka na sahau kujua. Sasa kwa bahati mbaya, labda ni marafiki zako wanakufanyia hivyo, utafanyaje?
친구들은
에?
Eh?
너 같은 친구를 둬서.
Au labda hao wangekuwa marafiki kama wewe. Kwa hiyo napaswa kufanya hivyo. Jamaa anajiua kweli. Huyo binti ni shujaa. Tupa suti kule. Kap! Akamdaka jamaa, huwezi amini. Tukio ambalo limshangaza kila mtu. Wakati alikuwa anapiga picha kutumia simu, do, habari za huyu binti bwana zijitokeza kila mahali. Akaitwa The Brave Commoner Girl. Yaani binti ambaye sio wa kawaida alafu ni shujaa.
신하고에서 벌어진
Kila mtu alitumia kwenye net mpaka kwenye magazeti. Binti shujaa ameokoa mwanafunzi aliyekuwa anataka kujiua.
서민 여고생이었다.
The Brave Common Girl. Huyo binti nyumbani kwao ni maskini sana, tena ni mtu wa kawaida. Haifahamiki eti ametoka wapi, familia yake anatoka wapi.
그러면 자포가라.
Sasa tunataka wamjue mahali anakoishi.
용서가 안 됩니다. 내일부터 신한마트 가지 맙시다.
Huyu binti ana mama yake. Ye mama yake anamiliki mabafu makubwa kweli ya kuoga. Yaani nyumbani kwao ni choka choka, ambayo anafanya biashara ndogo ndogo sana binti huyo. Sasa watu wakamtafuta. Na chanzo kikajulikana kwamba huyu kijana alikuwa anataka kujiua, basi tatizo lilikuwa ni F4. F4 ni kikosi cha wanafunzi matajiri wanne tu, lakini ni tishio. Ukipewa red card unatakiwa ujiue faster. Unaona? Watu wakaandika mabango nje wanapinga hii F4 ndani ya shule hii. La sivyo watege bomu kwenye hiyo shule isambaratiki mazima. Tabia gani? Shule hii ni bora ya historia huko Korea, tena Korea Kusini. Unacheki mambo haya? Wewe unajua, unafahamu jina lako jingine nani? Common Hero, Wonder Girl,
이 시대에 금잔디 세터스 화해
Jandi Dry Cleaner. Ndio huyo hapa. Watu walimfahamu kupitia kwenye mtandao tofauti tofauti. Hebu acheni hayo. Watu wanishamfahamu kwamba binti sio wa kawaida, ni shujaa.
말이야.
Hawa Flower 4 ndio maana ya F4 wanajiita Flower 4.
국민놈들이
Unaona?
땅.
Flower 4.
플라워 폰은 무슨
Akaambiwa Flower 4 ndio. Hawa ni kama sisimizi tu, ni kama inzi.
팔이지.
Nitawatafuna kama lollipop. Ala. Binti amechukia kwa sababu ndio alikuwa anasababisha kifo cha Chali yule. Binti alichukia sana. Binti anatoka tu hapa anambia Jandi, una chochote cha kuongea Jandi? Tizama hapa Jandi. Jandi, tuangalie tukupige picha. Angalia huku. Jandi anaangalia chini, kabidi angalie kweli wamchukue picha, hao ni waandishi wa habari. Hey, mwana mambo hayo si mchezo. Balaa.
아, 외고도 과학고도 아니고
Sasa da.
학교 아닙니까?
Hii ni shule ya matajiri.
평등국가 아닙니까?
Hivi kweli ni Jamhuri ya Korea kweli? Hao washenzi wanaishi kwenye shule hiyo. Habari hizi zilifika kwa mama mmoja, ni CEO anaitwa Kan Hin-soo. Mwanamke huyu alikuwa anaangalia picha za huyu binti alikuwa anaambiwa kwamba ni shujaa, kwa sababu magazeti, waandishi wa habari walipiga piga picha kote. Sasa akaja assistant wake wa karibu hapo kwa CEO, alitoa heshima pale,
죄송합니다.
akaambia nimekuja kuomba msamaha tena sasa hivi.
저들이 진화.
진화. 이게 지금 진화
Kwa hiyo hii kazi ndio unafanya inakuwa busy leo, sawa?
어떻게 감히, 어떻게 감히
Wewe uliruhusuje jina la Jumpyo kutoka kwenye magazeti nini kila kitu kwamba ni F4 ndio umekuwa ni sababu ya swala hili?
줄 알아요?
Unafahamu kiasi gani serikali ilivyo wewe, ijue ubaya wetu nini kila kitu.
없다고. 이성이나 상식으로는 안 통하지.
Akaambia siwezi kudili na hii swala kwa sababu kutakuwa kuna sababu na hakuna namna. Sasa wewe utawajibika kulingana na utofauti wote utakaotokea. Premier huko anataka kuongea naye. Mimi ni Kani Henso.
네, 일이 점점 재미있게.
Akaambia ina shaka. Habari hizo hazitakuwa tena kwenye vyombo vya habari. Haina shida. Sasa binti anasema nimekimbia namna hii.
해도 없는 파 도망까지 다니고.
Nimewakimbia mapaparazi. Umenipotezea muda kwa sababu uongo wa kile nilichokuwa napeleka kule.
진짜.
Yaani pale hakuwa anapeleka kitu. Aliamua tu kuingia kwenye ile shule, kumbe ile suti ilikuwa ya mtu mwingine. Unacheki mambo haya. Aliamua tu kuingia kwenye ile shule ili ajue ile shule ina umaarufu gani. Akiona kama mwanafunzi ambaye anasoma kwenye shule nyingine. Haya bwana, nimesharudi. Sasa kufika nyumbani, akaambia yuko hapo kwa wakati wake mwafaka. Jandi, sema hello.
진화그룹 회장님실에서
Huyu yuko badala ya grupu Shihwa, grupu ya CEO.
이제야 뵙게 되네요.
Yani behalf.
반갑습니다.
Akaambia nimefurahi sana kuonana naye.
안 밀었거든.
Akaambia mimi sikumsukuma.
진짜인데.
Yeye alikuwa anasema kwamba ni info kuna kitu. Manake mimi ndio mmoja wapo nilikuwa nimeokoa maisha yake.
우리 딸 놀라지.
Wewe Jandi, Jandi ni binti yetu.
너
Basi usishangae sana na sisi tuko pamoja na wewe.
다니기로 했다?
Kesho umealikwa mwanafunzi wa Shihwa School. Kwa hiyo ule yani yale mema alikuwa amefanyika anatakiwa afanye hivyo.
께서 특별 장학생으로 받아주신
더
Wamekubali kuwa mwanafunzi pale. Anasema kwa nini mimi?
누나 중학교 때까지 수영했잖아.
Akaambia kule kuna swimming team na wewe unavyopenda kuogelea utaogelea tena da.
아니 왜? 누나 미쳤어?
저는 그냥 이대로가 좋거든요.
Sasa nini kitu gani tena?
저 별로 다니고 싶지도 않고.
Ah, mimi sitaki kwenda huko. Sitokuja huko.
잔디야, 그러지 말고 다시 한번.
Wewe Jindi, tafadhali kubali. Akaambia mna haja, ameshakubali bwana. Wewe usije kusema hapana. Ikabidi wamchukue ile inaonekana amekubali kabla, kwa sababu binti anakataa. Ni nafasi ya pekee kujiunga kwenye shule hiyo. Kama wewe sio tajiri huwezi kusoma kwenye shule hata kidogo. Ikiwa ile shule kihistoria kama jinsi tulivyokuwa tumeona ilijengwa kwa ajili ya kila mtu ili kuonyesha kwamba elimu ni bora kuliko uchumi au kuliko kitu chochote. Kwanza elimu kwanza. Sawa. Basi mama aliendelea kubembeleza bembeleza mama yake na bibie Jia.
저기 실장님.
Anaambia Mr. Secretary, huyu ni sekretari wa CEO.
되는 말 아시죠?
Yeye jina lake anaitwa Naki Jan, mama huyo hapa. Mama naye anajigonga gonga hapa kipuuzi kwa huyo sekretari. Mama hajatulia. Basi mama alirudi ndani. Mama ni machepele kweli, hajatulia.
엄마!
We mama,
소리 지르지 마.
wacha kupiga kelele wewe.
저것 좀 봐.
Akaambia na macho kweli, hebu angalia tena. Ah! Na baba naye ameleta uniform. Shihwa High School. Yaani kwenda hapo. Unaweza kuwa na pesa pia usipate nafasi kwenye shule hiyo. Yaani ni shule bora.
살다가 이런.
Ana mdogo wake wa kiume anamuita Nuna. Shamwona kwenye picha moja udogo, movie fulani hivyo anaita Responsibility. Dogo mjanja mjanja sana huyo hapa. Si mchezo.
너 이런데도 안 간다는 말이 나와?
Inamaanisha bado utasema kwamba uende kwenye shule hiyo.
알아?
그래도 싫어.
Pale unapata tuition ya kutosha.
나 진짜
Kwa hiyo unatakiwa ufanye uwe tuitioner.
있어도 못 들어가서 안 다니.
Pate kazi nzuri hapo baadaye.
엄마들 학교에다가 돈지랄한다고 입에 거품 물 땐 언제고!
Kwani hutaki?
거야 그
Akaambia ile shule ni shule ya wanafunzi wenye pesa ndefu. Kunipeleka pale ni kwamba nikateseke. Yaani ile ni shule inaonyesha kwamba watoto wao jinsi gani walivyokuwa na pesa, wazazi wao wanakuja kuonyesha pale mimi na pesa gani? Mbona ni pesa kawaida tu. Kwa hiyo kwani pesa inatokaga mbinguni?
암튼
Hata utakavyoongea hivyo
절대 안 갈 테니까.
ya kwamba eti nikubaliana na swala hilo. Alishindwa kuongea kwa sababu hata babake hakufurahi na mdogo wake pia.
좋아.
Wewe si unapenda kuogelea?
학교 다니고 싶다고.
Ulisema unataka kwenda kwenye shule iliyokuwa na swimming pool.
사람을 뭘로 보고 내가 그깟 수영장에 팔려가래로 보여?
Akamenye mnanua kama mtoto eh.
싫어.
Kwa kunidanganya eti swimming pool. Siwezi kwenda. Sitoenda. Lakini binti familia yake ilimuomba sana. Baadaye alikubali. Akachukuliwa na jombo mmoja tayari kabisa kumpeleka kwenye shule hiyo. Yaani baada tu kutoa msaada siku ile, basi anapewa off. Yaani hata malipo yake nafikiri kwamba atakuwa chini. Swimming pool itakuwa ni bure. Binti anapenda sana swala la kuogelea binti huyo. Basi binti ndani ya pamba za shule hiyo, mwanafunzi huyo hapa. Lakini ule CEO alimuona yule binti kwenye gazeti nafikiri, na akasema kwa sababu binti amekuwa ni chanzo ya kuleta purukushani kwa wale F4, yani Flower 4, basi atafutwe aletwe kwenye shule hii hapa. Ni kweli akawa ameletwa kwa mema au mabaya. Dry cleaner, yani ukija ndo unatambulishwa hivyo. Dobi Dobi, kasha kufika hapa, anaitwa Jadi Jadi. Yani ukija hapo unatambulishwa jina kwa sauti kubwa, kila mwanafunzi anakufahamu jina lako, basi ndipo unakaribishwa kwenye shule hiyo. Shule ina ulinzi mkali kama jinsi inavyoonekana. Helikopta zinapita juu kwa juu na wanafunzi wengine wanaingia shuleni kwa kutumia helikopta, huwezi amini, si mchezo. Kama huyo hapa mtaalamu wa City Hunter Faith, si mchezo. Huyo ndo mtaalamu wa City Hunter. Unacheki mambo haya, naye ni mwanafunzi kwenye shule hii. Basi binti akipiga macho, wanafunzi wengi ni matajiri, wengi wana tabia mbaya. Watu wanajishebedua kweli, huwezi amini mambo haya. Binti hana rafiki, hana mtu anayemfahamu, anaonekana mlugaluga kiasi fulani.
Binti alikuwa anasoma kwenye shule ya kimaskini sana. Hata shule alikokuwa anasoma wiki 3 zilizokuwa zimpita alitimuliwa shuleni kwa ubabe. Alipiga sana vijana ambao walikuwa waleta tabia chafu na wanafunzi waliokuwa wasimanga simanga wanafunzi wengine. Basi binti akatimuliwa shule. Hii ni bahati yake bora sana binti huyu kujiunga na shule ya Shihwa iliyokuwa na historia kubwa, iliyokuwa imejengwa na matajiri ili wajukuu zao waje kusoma kwenye shule hii.
대체 어디 있다는 거야?
Basi wakati anazunguka zunguka binti anasoma ramani, anaangalia ile swimming pool iliyokuwa imeambiwa kwamba kwenye shule iko wapi. Maanake binti anapenda sana masuala ya kuogelea. Binti alisikia sauti tamu ya mtu aliyekuwa kung'uta zeze. Alifurahishwa na sauti ile. Alipojaribu kusogea karibu, alikuwa ni kijana handsome wa ukweli, huwezi amini mambo haya. Piga suti yake safi, yaani ukimwangalia uchalii kama vile mwanamke, yaani kwa jinsi alivyokuwa mrembo. Binti akamvutiwa naye sana. Alishtuka kuna mtu. Binti akashtuka naye kufumaniwa.
수영장이
Wapi bwawa la kuogelea lilipo? Yaani swimming pool.
아, 저쪽!
Aiko kwe, alionyesha tu hivyo. Oh, nashukuru.
아, 실례했습니다.
Oh, samani.
하던 거.
Endelea basi na iko.